Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nikusomee kitabu cha Waefeso 4, nitaanzia mstari wa 11 alafu nitaishia mstari ule wa 12. Na kuomba tu unisikilize kwa makini sana, na baada ya hapa kuna jambo ambalo nitalizungumza hapa. Naomba nianze na kusoma hii mistari. Anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Mstari wa 12, naomba hapa usikilize vizuri. Anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo kumbe Mungu au Yesu Kristo ameweka mitume, ameweka manabii, ameweka wachungaji, ameweka wainjilisti na walimu kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa lugha rahisi hapo ukitafsiri, kuna watakatifu ambao hawajakamilika. Kuna watakatifu ambao hawana ukamilifu. Ni watu wa Mungu, ni watakatifu lakini hawajakamilika. Kuna watu huduma zao hazijakamilika. Kuna watu ndoa zao hazijakamilika. Kuna watu wito wao haujakamilika. Kuna watu wakfu wao haujakamilika. Kwa hiyo Mungu akaweka hizi aina tano za wito ili kukamilisha. Lakini hata mwili hata kazi ya huduma itendeke. Kwa hiyo hawa watu wanakamilishwa ili wafanye huduma, wawasaidie watu, wawafaidishe watu, wawatunze watu, maana hiyo ndio huduma. Lakini pia hata mwili wa Kristo ujengwe, tuweze kulijenga kanisa, kujenga mwili wa Kristo. Lakini pia ukisoma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 12, ukianzia mstari wa kwanza ukaenda hadi wa 9 pale, anazungumza pale kuhusu habari ya karama za Roho. Anaongea pale kwamba tumepewa Roho wa Mungu ndani yetu, tukapewa na zile karama ili kufaidiana, kupeana faida. Mahali ambako mtu alikuwa anapata hasara katika utumishi wake, tunapewa hizi karama za Roho ili kufaidiana, kumpa mtu faida, kumsaidia mtu ili aanze kupata faida, kumuondolea mtu hasara ya kihuduma, hasara katika familia, kwa watoto, kazini, everywhere. Lakini makusudi ya haya ni kujenga mwili wa Kristo. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mwalimu ameniweka mahali hapa, na niko mahali hapa kuweza kuwasaidia watu wa Mungu. Sasa naomba nizungumze hapa yale ambayo nimeona yakiendelea kwenye mtandao wa kijamii, lakini pia na wengine wananipigia simu, wananieleza maumivu yao, wananieleza jinsi ambavyo wanateseka, wanaumizwa na hawa watumishi wa Mungu wawili. Mtumishi wa kwanza ambaye naomba nianze naye anaitwa Tengwa. Suala lake la utumishi wa Mungu atajua yeye na Mungu wake. Mimi nitaongea katika matendo, mambo ambayo anayafanya, usahihi wake kibibilia ukoje, nitaongelea hapa. Swala la yeye ameitwa na Mungu au hajaitwa, hiyo atajua yeye na Mungu. Yeye ni wa mbinguni au wa kuzimu, atajua yeye na Mungu. Kwa hiyo ninaomba nianze na nizungumze kwanza na huyu bwana, na muda huu naomba tu unisikilize kwa makini sana, itakusaidia. Kama ni kweli Mungu amekuita kufanya kazi ya Mungu, kukomboa nchi ya Tanzania, kama ni kweli Mungu amekuita, haya ninayoongea leo yatakusaidia sana na utafanikiwa katika njia zako, utafanikiwa katika kufanya kazi ya Mungu. Kama si Mungu amewaita, labda ni shida za ulimwengu au ni njia ambazo ni mbaya, hamtaweza kuendelea na mtaanguka vibaya sana na mtapotea katika mazingira ambayo ni magumu sana, mtakuja kuanguka vibaya sana. Kwa hiyo naomba mnisikilize kwa makini sana. Nitaongea kuhusu habari ya watu wawili. Mtu wa kwanza anaitwa Tengwa. Jina lake la mtandaoni huko ambalo limezoeleka anaitwa Tengwa. Nyuma yake kuna watu wanamfuata, wanajifunza kwake. Na kuna huyu mwingine anaitwa Dominic, Pastor Dominic, jina la mtaani mnamuita kiboko ya wachawi. Ninaomba nyinyi wawili muweze kunisikiliza katika haya nitakayozungumza. Kama Mungu amewaiteni kufanya kazi ya Mungu, hii itawasaidia. Itawasaidia na itawawezesha kuweza kufanya kazi ya Mungu vizuri. Ninaomba na nianze kusoma kitabu kile cha Mathayo 7, Nitaanzia mstari ule wa 24. Naomba mnisikilize kwa makini sana. Lakini pia na nyinyi watu wote ambao pia mko chini ya Tengwa na huyu Pastor Dominic, pia msikilize haya ninayosema hapa. Maana sitaongea hapa maneno yangu. Nitafundisha au nitasema yale ambayo Yesu ameyazungumza. Anasema, basi kila asikiae hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga ile nyumba isianguke, kwa maana msingi wake umewekwa juu ya mwamba. Mstari wa 26, na kila asikiae haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Anasema mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, anasema zikapiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake litakuwa kubwa. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake. Ninaomba mnisikilize vizuri. Tuko kwenye zama za kanisa. Mwanzilishi wa kanisa ni Yesu. Na Yesu amesema hapa hivi, atakayesikia maneno yake na kuyafanyia kazi atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake katika mwamba, alafu mafuriko yakija, mvua zikaja, pepo zikaja, zikapiga ile nyumba, haiwezi kuanguka. Pepo ni nini? Matatizo. Pepo ni nini? Ni shida. Pepo ni nini? Misukosuko. Pepo ni nini? Ni kila aina ya matatizo au changamoto. Zikija hauwezi kuanguka. Kwa nini? Umefuata kile ambacho Yesu amekisema. Hii maana yake ni nini? Watumishi wa Mungu wote inafaa tutembee na kufanya kazi ya Mungu kulingana na kile ambacho Yesu amekifundisha. Ndio maana ukisoma kwenye Mathayo 28 pale anasema, enendeni ulimwenguni mote mkayafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkawafundishe niliyowaamuru. Kwa hiyo tunafundisha kile ambacho Yesu amekiamuru. Bwana asifiwe sana. Hii ndio shida ya nchi yetu hii. Nimeanza vizuri hapa alafu umeme umekatika. Kwa hiyo usishangae kuhama location, ni kwa ajili ya kutafuta clear picture, kuwa na utulivu katika picha, kuwa na picha iliyotulia. Kwa hiyo sisi ambao tunafanya kazi ya Mungu inafaa tufuate kile ambacho Yesu amekifundisha. Ndio maana pia akawaamuru kwamba mkafundishe kile ambacho nimekiamuru. Lakini sio tu watumishi wa Mungu, hata pia wale ambao tuko nyuma ya hawa watumishi wa Mungu inafaa pia tufuate kile ambacho Yesu amekiamuru kwa huyu mtumishi, sio maamuru yake, kile ambacho Yesu amekiamuru. Lakini anasema hivi, yule asiyefuata, yule aliyesikia maneno ya Yesu alafu asiyatende atafananishwa na mpumbavu aliyejenga nyumba katika mchanga, alafu utabiri wake au unabii wake lazima ataanguka. Tena sio kwa anguko dogo, anguko lililo kubwa, anguko iliyo kuu. Ndio utabiri ambao Yesu hapa anautoa au unabii ambao Yesu anautoa. Kwa hiyo kumbe sisi ambao tumwabudu Mungu chini ya hawa watumishi wa Mungu, inafaa tupime mafundisho yao kwa kile ambacho Yesu amekisema. Yesu ameamuru nini? Maagizo ambayo hawa watumishi wa Mungu wanayatoa kwenu, nyie lazima muyapime kwenye maandiko. Biblia inasema nini kuhusu hili agizo? Lakini na wewe mtumishi wa Mungu ambaye pia unatoa hayo maagizo, pia lazima upime haya maagizo. Je, yanaendana na kile ambacho Yesu amekizungumza? Bwana asifiwe sana. Sasa naomba nizungumze, nianze na kwa huyu ndugu yetu huyu anaitwa Tengwa. Watu wengi wamekuwa wakinipigia simu wakilalamika kuhusu habari ya maumivu, wamekuwa wakiumia sana, wamekuwa wakiteseka sana. Na mimi jinsi nilivyosikiliza walivyozungumza, Na jinsi ninavyokuona unavyotembea katika kufanya hii kazi ya Mungu kwenye hii mtandao, nikikutazama nikakuingiza kwenye Biblia hapa, nikikutoa, naona kabisa upo kwenye mafundisho ya kwanza. Lugha rahisi, bado wewe ni mtoto kiroho, bado ni mtoto. Maana kuna sifa za mtoto kiroho zikoje? Sifa ya mtoto kiroho zikoje? Kupenda madaraka, kupenda ukubwa ukubwa. Kuna sifa zile za utoto, kutaka kufanya vitu vikubwa ndani ya saa moja, kutaka kufanya makitu makubwa ndani ya muda mfupi, huo ni utoto. Okay, kuwafanya watu wabebe mizigo mizito wakati uwezo hawana, huo ni utoto. Maana watu wasingeanza kulalamika. Hebu niongee tu vizuri, na haya ninayosema hapa wewe mwenyewe pia yapime katika haya makubwa ambayo umeyapanga. Je, yamefanikiwa? Kuna yaliyoenda, kuna yaliyoisha, yamefika mwisho? Ndio utaona kwamba hatua ambazo umeanza nazo ni hatua za kitoto according to the Bible. Maziwa malaini kwenye ile Waebrania pale 11 ukianzia mstari ule wa 10 pale, anasema kuna maziwa, kuna chakula cha kwanza, fundisho la kwanza. Sasa naomba nisome hapa kwa faida yako ikusaidie wewe pamoja pia na wanaokufuata iwasaidie. Mathayo 11 nitasoma kuanzia mstari wa 28 alafu nitaishia mstari wa 30. Na hii pia iwe iwasaidie au iwafundishe watumishi wote. Hapa ndio mahali pa kufanya huduma kibinadamu. Hapa ndio mahali pa kujifunza kufanya huduma au kufanya kazi ya Mungu hapa. Ndio maana kwa wale ambao Bwana ametujalia kukaa kule vioni, kuna kitu inaitwa logos. Logos kwa lugha rahisi tu ya kawaida ni akili ya Mungu. Akili ya Mungu ambayo ipo kwenye vitabu. Kwa mfano kitabu cha Mathayo, ukitafuta akili ya Mungu hapa utagundua ni akili ambayo inamfanya mtu aweze kuhusiana na watu, aweze kuishi na watu, yaani kufanya kazi ya Mungu katika watu. Watu wa Mungu ni kwa jinsi gani unaweza ukahusiana nao? Hawa watakatifu unawakamilishaje? Mambo ya logos haya. Ndio maana ukisoma Mathayo ina jinsi yake. Mimi leo hii nataka nijifunze utu kwa kumwangalia Yesu, naenda kusoma kitabu cha Mathayo. Nataka nijifunze utu, kuishi na watu, kuishi na viongozi, kuishi na wakuu, wadogo, wakubwa. Najifunzia wapi kwa Yesu? Logos nasema nenda kwenye Mathayo. Nataka nijifunze mambo ya utawala katika Yesu. Natoa wapi? Naenda kwenye kitabu cha Marko. Marko anaongea kuhusu habari ya utawala wa Mungu duniani ukoje. Kwa nitaenda pale, nitaenda nisome pale. Kwa maana kitabu cha Mathayo na Marko utaona havifanani. Nataka nijifunze kumtumikia Mungu, utumishi. Nasoma kitabu cha Luka. Maana Luka yeye ameelezea utumishi wa Yesu, servant. Naenda kujifunza utumishi kwa Yesu. Wapi? Kitabu cha Luka. Mimi nataka nimjue Mungu kupitia Yesu. Nasoma kitabu cha Yohana, Divinity, Divine. Ndio maana vitabu vinne vya Yesu havifanani vile. Havifanani. Mathayo kivyake, Marko kivyake, Luka kivyake, Yohana kivyake. Kwa nini? Kila moja pale kuna akili ya Mungu ambayo pale imewekwa. Mathayo amezungumzia utu na ubinadamu. Marko amezungumzia utawala wa Yesu. Luka ameongea utumishi wa Yesu. Yohana amezungumzia uungu wa Yesu. Haya ndio mambo ya kuelewa. Sasa njoo hapa kwenye Mathayo 11 mstari wa 28. Hapa anazungumzia ubinadamu kwenye kazi ya Mungu. Sikiliza. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kazi ya kwanza ya mtumishi wa Mungu ni kuwatoa watu mizigo. Narudia tena, ni kuwatoa watu mizigo mizito. Kazi ya kwanza ya mtumishi wa Mungu yeyote, awe ni mchungaji, Awe ni nabii, awe ni mtume, awe ni mwalimu, aina yoyote ya mtumishi wa Mungu katika ubinadamu wake, katika damu na nyama, jambo la kwanza aende akawatue watu mizigo mizito, tena wale ambao kabisa wamelemewa, iondolewe ile mizigo. Lakini pia huyu mtumishi wa Mungu pia hatakiwi kuwatwisha watu mizigo mizito yenye kuwalemea. Ndivyo Biblia inavyosema, ndivyo Yesu anavyosema, njooni kwangu enyi nyote, njooni kwangu enyi nyote msumbukao, wenye kulemewa na mizigo, wale wenye masumbuko. Leo ameenda kanisa hili, leo ameenda huku, leo mshirikina, leo amekuja hivi. Hao waliosumbuka hao ndio Yesu anasema hivi, wachukueni sasa hao, muwaondolee masumbuko. Maana hao watu wana vitu ambavyo ndio vinawafanya wasumbuke. Leo kwa Mwamposa, kesho kutwa kwa Jodevi, hujakaa sawa kwa Askofu Kakobe, hujakaa sawa kwa baba yetu Gwajima, hujakaa sawa Katoliki, hujakaa sawa KKKT. Kuna vitu vinamsumbua ndani. Kwa hiyo usiwekee watu vitu ambavyo vitawafanya waanze kusumbuka. Usiwekee watu vitu ambavyo vitafanya wahame kanisa, wahamehame. Kuna vitu mwawekea. Ukiona umeanza vizuri, una watu wengi, alafu ghafla wanaanza kuyumbayumba, mmoja ameondoka, wa pili, usichukulie kimya. Kuna kitu mwawekea, kuna mzigo mzito umewabebesha, unawalemea. Ndio kazi ya mtumishi wa Mungu. Na nyinyi ambao pia mko nyuma ya watumishi wa Mungu, lazima mpime, muangalie. Sisi hatukuitwa kuja kubeba mizigo mizito, hatupo. Sisi hatukuitwa kuja kubeba mzigo mzito wenye kulemea au kusumbuka, hakuna. That's why hata mimi mwenyewe pia hapa siombei mtu, yani sio mtu aje atake nimsaidie kwa kunisumbua sumbua. Sitaki. Umekuja kwangu una shida, usinisumbue. Kaa tulia hapa, fuata ninachokuelekeza. Kama ni kizito niambie ni kizito. Of course ndio. Na kwa sababu najua vitu gani ni vizito, na kabisa Biblia imesema vitu gani ni vizito, vipi sio vizito. Nitakusomea leo hapa utaona. Sasa nini ambacho nyie mnafanya? Mnawapa watu mizigo mizito. Nini ambacho nafanya? Unawapa watu mizigo mizito. Unawaambia watu wauze nyumba, wauze viwanja vyao huko. Kwani iko hivyo? Hema lijengwi hivyo. Okay. Hebu nisome tena mstari ule wa 29. Nasema hivi, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Watu wapate raha. 30, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Wape watu mzigo mwepesi, usiwape watu mzigo mzito. Nini ambacho unafanya Tengwa? Unawapa watu mzigo mzito, unawafunga watu nira, nira ngumu inawabana kichwani. Kumbe wanataka uweke nira, yani kwa Mungu. Na hapa niwaambie watu wote, watumishi wa Mungu na wale ambao pia mpo chini ya uongozi ya watumishi, mizigo lazima mbebe, lakini mzigo gani? Mwepesi. Narudia tena, ukija kanisa la huduma ya Kristo kuna mzigo nitakupa lazima, lakini mwepesi. Sifa ya mzigo mwepesi. Amesema Yesu hapa, mzigo wangu, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo kumbe sisi watumishi wa Mungu inatakiwa watu tuwape mzigo mwepesi. Tuna ujenzi wa kanisa. Usiambie mtu akauze kila kitu alafu aishije. Atoe kila kitu alafu aishije. Mtu ana watoto wake, wanatakiwa wale, wavae, waende shule, anawapelekaje? Ukichukua zote, si wizi huo? Ni wizi, wizi kabisa. Yaani huo ni wizi wa live direct, wizi. Unafikiri kwa nini kule kanisa Katoliki watu ni wengi kule, ingawa kule hakuna roho wa Mungu, lakini watu wamejaa? Kwa nini? Mzigo wao ni mwepesi, mwepesi. Kwa nini kule KKKT watu ni wengi? Mzigo mwepesi. Wewe ujenge hema, mwaka huo huo ujenge hema, Mwaka huo huo milioni 60 za kupeleka unabii. Nimepata unabii wa kule Mtwara, changeni milioni 60. Wewe tununue kamera. Hapa panatakiwa kamera tatu. Kamera moja milioni 6, milioni 18. Mapesa mengi. Watu wengi tukiangalia hawana hata 100. Hawana hata 100. Mizigo mizito. Kuna watumishi hao wanatakiwa waende mahali fulani, gharama yao shilingi milioni 30. Sawa. Je, watu waliokuwa nao wana uwezo wa milioni 30? Simtumie simu. Tumieni simu kurekodi. Fanyeni kile ambacho kipo ndani ya uwezo wenu. Fanyeni ambacho mnakiweza chepesi. Tumieni simu. Hata simu pia ni kamera. Utaweka hapo, utarekodi tu vizuri tu mbona. Ndio, nunua simu ya 500,000, 700,000 nzuri tu. Kama shida yako ni kamera tatu, nunua simu tatu, simu nzuri ya 700,000, ziko tatu, milioni 1 na milioni 2 na 10. Safi, unashuti vizuri kabisa na audio safi kabisa. Lakini utoto ni kutaka makubwa kwa wakati mmoja. Sasa wanaoongozwa na mtoto, madhara yake ni kuumia tu, ni kuumia tu, ni kulia tu. Kulia tu. Mimi njoo hapa huduma ya Kristo, watu hawalii, watu hawalii, watu wanafurahia hapa. Kwa nini? Si wapi watu mizigo mizito. Ni utoto huo, ni utoto. Huo ni utoto, childish. Ndio. Kutamani kuwa kama mtu fulani, kuongeaongea kama Mwakasege. Utoto huo, wewe una ID yako, zungumza kama wewe. Ndio. Zungumza kama wewe. Bwana asifiwe sana. Sasa hilo ni la kwanza. Unataka ufanikiwe katika kazi zako. Cha kwanza, zingatia mizigo. Shikeni kitu kimoja. Shikeni kitu kimoja. Mna mpango wa kujenga hema. Kaeni kwenye hema mpaka liishe. Kaeni kwenye hema mpaka liishe. Fanyeni ambayo yako ndani. That's why kanisa sio jengo hili. Kanisa kwa mujibu wa Yesu, kanisa ni kusanyiko. Kwamba mnaweza mkafanya ibada sehemu yoyote, hata chini ya mti. Maana watu hawakuabudu wewe, wanaabudu Mungu. Hata chini ya mti mnafanya. Huku mkianza uboreshaji, mnaanza kidogo kidogo, hivyo hivyo mnakuwa, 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 mnakuwa. Lakini mtoto anataka, ameanza huduma leo leo, leo leo jengo kubwa, leo leo anaingiza watu 10,000, leo leo, leo leo mtumishi ana kwenye bank account kuna milioni 500 leo leo. Utoto huo. Utoto huo. Na watu walioko nyuma yako wataumia sana. Kwa hiyo rekebisha haya ninayokuambia. Na mimi pia niwaambie wale ambao mpo nyuma ya huyu baba, kama huyu baba atakataa kurekebishika, ondokeni. Ondokeni, mtaumia, ondokeni, tawanyikeni. Makanisa yako mengi mazuri. Njoni hata huku huduma ya Kristo, tuwakabidhi kwenye uongozi, muendelee. Hata kama uko Mtwara, mko watano, tunafungua kituo huko, mnakaa mnaendelea. Kirahisi tu, kirahisi tu, kilaini, mnaendelea huko vizuri tu, simple. Na Bwana anawatendea vizuri. Nikasikia pia hata kwenye masuala ya utoaji, unawaambia watu watoe vyote. Mfano ambao unatoa ni ule wa Hanania na Safira. Haiko hivyo. Okay. Anasema asiyesikia maneno yangu atafananishwa na mpumbavu. Huo ni upumbavu. Maana Yesu ameagiza watu watoeje. Okay, nakusomea hapa. Mnisikilize hapa. Hii ni kauli ya Yesu mwenyewe, anazungumza kuhusu habari ya zaka. Kauli ya Yesu mwenyewe. Luka 11 na kusomea mstari wa 42. Anasema, lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za minanaa na michicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kufanya hayo ya kwanza bila kuacha hayo ya pili. Mafarisayo walikuwa akili zao zipo tu kwenye zaka, wachukue sehemu za 10 ya minanaa, ya michicha, ya jira, kuchukua, lakini wameacha mambo ya adili. Yesu anaambia hivi, mlifaa muanze kwanza na mambo ya adili na upendo wa Mungu, alafu msiache hiyo ya pili, zaka, yani zaka hiyo ya pili. Zaka ni sehemu ya 10. Ni Yesu amesema hapa.
Sio mimi. Yesu amesema hapa. Ndio maana kitabu cha Luka ni kitabu cha utumishi, cha kutumika, cha kufanya kazi. Ndio hapa anasema hivi, mtoe zaka, mwanze kwanza na mambo ya adili kwanza. Watu mwajenge kwanza kimaadili, alafu mwafundishe kutoa zaka sehemu za kumi. Yesu amesema hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa unawaambiaje watu sasa? Okay, haya uchukue vyote, alafu huyu mtu ale nini sasa? Ale nini? Avae nini? Anywe nini? Ndio maana Paulo alipokuja, ugomvi wa Paulo na Petro ni wa kazi. Watu wakauza kila kitu, wakakaa sehemu moja, wanamega mkate, wakawa masikini. Paulo akaja akawaambia, asiyefanya kazi na asile. Tokeni mfanye kazi, fanyeni kazi, sadaka mtoe. Matoleo yako ya aina mbili. Toleo la kwanza ni zaka, la pili sadaka. Sadaka mtu ni hiari kutoa. Sadaka ni hiari ya mtu kutoa, atoe 1000, ni hiari yake. Okay, ukisoma kitabu cha Mwanzo pale 4 ukianzia mstari wa 3, Habili na Kaini. Habili alibarikiwa kwa sababu alitoa vizuri. Katoaje vizuri? Wazaliwa wa kwanza na sehemu zilizo nona, katoa vizuri. Kaini ametoa vibaya, katoa vidogo vidogo, vishilingi 200, vishilingi 300, ametoa hivyo. Yaani mtu anapata 100,000 sadaka anatoa jero. Anatoa buku. Lakini mwingine anapata 100,000, anatoa 10,000, anatoa 20,000. Huyu lazima inuke. Ndicho anachozungumza, lakini hampaswi kuwekea watu viwango. Okay. Yesu pia akasema kila mtendaji astahili ujira, astahili posho yake. Posho. Posho ni malipo. Kwa hiyo hebu kazi ya Mungu mfanye vizuri. Msiende kwa akili zenu, fateni logos, fateni akili ya Mungu. Ndio maana kama umesikia wito, usiende kwanza huduma. Nenda kwanza chuoni ukasome, uelekezwe. Tuna shida leo hii. Mtu anasikia wito, anakurupuka direct pap kazini. Utafeli tu, utafeli, utaanguka tu. Kasome kwanza, tafuta chuo kwanza, ufundishwe mambo haya ya rema na logos, uyaelewe vizuri. Rema ni nini? Logos ni nini? Unawezaje kutembea kwa logos? Unawezaje kutembea kwa rema? Unawezaje? Makanisa yote haya ambayo unayaona haya ya tangu miaka ya hiyo mpaka leo hii, wanajua kutembea na akili ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na nyinyi ambayo mko, msio wapumbavu, sio wajinga, msio wapumbavu. Usiwe Mkristo mpumbavu, una akili. Wewe unaambiwa toa yote. Na wakati Biblia kabisa imekwambia toa sehemu ya 10. Toa sehemu ya 10 na sadaka. Ni ujinga huo, ni ujinga wale juu, yaani ni upumbavu wale juu. That's why sisi hapa Huduma ya Kristo tuna zaka na sadaka. Tuna mbili hizo. Na kazi ya zaka kabisa Biblia imeweka wazi. Zaka inakwenda kanisani. Zaka ni watumishi wa Mungu wa kanisani. Anasema leteni, okay, nisoma hapa. Kitabu kile cha Malaki 3 mstari wa 10 hadi wa 11 anasema hivi, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Yaani pelekeni zaka kamili katika nyumba ya Bwana ili kuwe na chakula cha kutosha. Anasema mkanijaribu kwa njia hiyo, anasema Bwana wa majeshi, mjue kama sitafungulia madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo zaka inatakiwa iende kanisani pale, watumishi wa Mungu wale. Upata milioni 1, toa 100,000 iende madhabahuni. Kama watumishi hawa sio wafanyabiashara, wagawane hiyo 100,000, wakuombee wewe ufanikiwe, alafu urudi utoe zaka. Kazi ya zaka ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Hapa anasema hivi, kiwemo chakula gani? Kiwemo chakula ghalani. Je, Mungu anakula chakula? Hali chakula hicho kinaliwa na watumishi wa Mungu. Umepata milioni 200, toa milioni 20, peleka kanisani, watumishi wa Mungu na wenyewe wale wavae vizuri, wanunue na gari ya kutembelea. Ndio wanataka waende Dodoma huko wafanye kazi ya Mungu, sio tena waanze mabasi haya banano huko, wakati wewe umeombewa, umefunguliwa, peleka hiyo hela pale.
Ndio maana mimi hapa kwangu usije nikuombee kama huna mpango wa kutoa zaka, usije. Na mara nyingi huwa siombagi. Siombagi kabisa, siombagi kabisa. Na kanuni za utoaji zaka, mtu anaombewa kwanza, akishafunguliwa ndio anarudi sasa anatoa sehemu ya 10 zaka. Ndio taratibu uko hivyo. Ndio iko hivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukienda mstari wa 11 nasema hivi, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu. Kwa mtu ambaye hatoi zaka, majanga ni ya kwake, ataibiwa yeye, yeye ndio ambaye watamtapeli, magonjwa ni ya kwake, hela yake haikai, ana hela lakini ukiangalia hamna thamani amefanya. Ana maduka hayaleti faida, ana manyumba ya kupangisha hayapangishiki, na kama wakipanga wanaharibu hizo nyumba. Ndio ana shamba akilima, wanakuja wale viwavi wale wanakula wanamaliza, na kama akivuna magunia yale yanaibiwa, au mvua inapiga yanaoza. Kwa nini? Hatoi zaka huyu, hatoi. Ndio maana ukija hapa kwangu mimi nikusaidia katika uchumi, kwanza hata usinipigie simu niombee, fanya tu naziri, Bwana ukininunua madhabahu hii ya huduma ya Kristo nitakuwa natoa zaka. Umemaliza, alafu utaona ukifunguliwa toa zaka, basi umeenda wewe. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu ambalo ningependa pia niongee kwa huyu bwana ni jambo la kujiita mfalme. Haya, hebu nisome hapa. Ndio haya nasema hivi, utoto huu utoto kabisa. Kutaka ukubwa ambao huna maana. Na kusomea hapa kitabu cha Petro wa kwanza 2 na kusomea mstari wa 9. Nasema bali ninyi ni mzao mteule. Sikiliza, ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, sio wafalme. Sio wafalme, nitakwambia hapa, sio wafalme. Sisi ni ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Sisi tumeitwa kuwa ukuhani wa kifalme. Hebu tusome hapo kwa lugha ya Kiingereza. Anasema but you are chosen generation, a royal priesthood, an holy nation. Umeona kwamba sisi ni priesthood, ukuhani. Anasema royal ni wale watu ambao ni wanyenyekevu kwa mfalme, wale ambao wananyenyekea ufalme, hao wanaitwa royal, wanyenyekeaji wale. Kwa lugha ya Kiingereza anasema royal, wale ambao mnafahamu mambo yale ya royal family, kama ni familia ya mfalme, hawa ni wanyenyekevu kwa mfalme. Sisi sio yani katika ulimwengu wa roho sisi sio wafalme. Mfalme tayari ni Mungu mwenyewe. Narudia tena, katika ulimwengu wa roho sisi sio wafalme, ni royal family, wanyenyekeaji wa Mungu. Katika mwili kama nakuwa mfalme ni hivi, nikawe mkuu wa mkoa, nikawe rais, nikawe mbunge, ndio nikawe nini? Nikawe mkuu wa wilaya, nikawe mwenyekiti. Ndio katika mwili ufalme ndio huo. Kwenye system yenu ya duniani, katika ulimwengu wa roho tunaye mfalme. Ndio maana hata Yesu anasema kwenye Mathayo, msimwite mtu baba, maana tayari mnaye baba yenu mbinguni. Msiite mtu kiongozi, maana tayari mnaye kiongozi ambaye yuko mbinguni. Anasema hivyo kwa nini? Sisi sio mababa wa kiroho wala sio viongozi wa kiroho. Sisi tunakuwa mababa wa imani kama Abrahamu. Abrahamu yeye ni baba wa imani. Mungu amembariki kwa agano. Lile agano linafanya anakuwa baba wa imani. Ipi ya agano? Mimi ni baba wa imani. Mimi ni kiongozi wa imani. Mungu awasaidie. Mungu akusaidie sana. Hatuendagi hivyo. Hatuendi hivyo. Huo ni utoto kabisa. Okay, mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mwalimu. Nafanya huduma za kifalme. Manake kazi yangu mimi za kifalme ni kuwaingiza wafalme, Kuwafanya watu wawe wafalme, watu kuwa marais, watu kuwa wabunge, watu kuwa mawaziri. Ndio kazi yangu hiyo mimi. Sasa mimi sio mfalme, nawaweka watu kwenye ufalme. Sasa kama wewe Bwana amekupa wito wa kifalme, umekosea kutafsiri hapo. Unatakiwa uende ukae mkuu wa mkoa, ukae mkuu wa wilaya huko, huku utoke, huku uachie huku. Ndivyo maandiko. Hakuna neno hata moja ambalo linasema kwamba eti baba wa kiroho ni mwanadamu. Hakuna. Baba wa rohoni ni Mungu aliye baba. Mfalme ni Mungu. Bwana awasaidie sana. Bwana awasaidie sana. Mwingine ni ndugu yetu huyu anaitwa Dominiki. Naye anasema kabisa eti hafanyi injili ya watakatifu. Sasa nikuulize, huku unafanya nini? Huku unafanya nini sasa? Maana Yesu hakuja kwa walio watakatifu. Maana watakatifu washakuwa watakatifu. Amekuja kwa ajili ya wasio watakatifu ili awafanye kuwa watakatifu. Ndio. Nini mnapotea? Mnapotea. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kuwafanya watu kuwa watakatifu. Na kabisa huyu mtu ameongea clearly kwamba wewe njoo, toa sadaka, ondoka. Nikwambie uache michepuko. Wewe njoo, toa sadaka, ondoke. Anasema kuna watumishi wa mshahara, wachungaji wa mshahara. Sasa huko ni kufanya kazi ya Mungu kwa mshahara, kutafuta pesa. Wewe utajua mwenyewe. Wewe ni mwasherati, utajua mwenyewe. Kuna magonjwa ya zinaa, utajua mwenyewe. Ndio maana yake. Watu wanaangalia sadaka. Kwa mimi ni washauri. Ni washauri. Yamkini ni Mungu amewaita, mmepotea, rudini. Lakini kama si Mungu amewaita, ni nyinyi wenyewe. Asema hivi, mtaanguka kwa anguko lililo kuu. Maneno ya Mungu huwa hayajirudiagi. Maneno ya Mungu yakija yanatimiza mapenzi ya Mungu. Mtaanguka. Mtaanguka. Nimeona leo niwaambie hapa. Kwa sababu Mungu hawezi kuwahukumuni kabla hamjaambiwa. That's why kabisa leo hapa na maandiko nimwasomeeni jinsi yalivyo. Kuweni viburi muanguke. Kuweni viburi muanguke. Lakini pia rai yangu kwa wale ambao mko chini ya hawa viongozi, mlijue neno, msome Biblia, sio wajinga, sio wapumbavu, sio wapumbavu. Fuateni kile ambacho Yesu amewaambia na Bwana atakwenda kuwasaidia. Amen.